Na unaweza sasa ukatangaza kwamba mimi mtume wangu nampenda kuliko chochote, kuliko nyinyi nyote hapa. Mimi nampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi yako manake yawe yamekita katika moyo, sio mujarrad wa kusema mdomoni, kiasi ambacho anatokezea mtu anasema kwamba mtume nini bana, mtume yenyewe fala tu, sijui umefahamu, au mtume yenyewe kadha, anamtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wewe unasema hiari yake, anamchezea Mungu, ama neno na nukuu kutoka kwao, hiari yake. La, Allah amekuweka wewe kuwa ni mlinzi wa dini, amekuweka wewe kuwa ni mlinzi wa sheria ya dini. Kutukanwa mtume ni kutukana nini? Kutukanwa dini, kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa amekabidhiwa dini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima wewe uonyeshe reaction, na mtu asirejee tena upuuzi wake ule, asirejee tena kauli zake zile mbovu, asirejee tena maneno yake machafu yale. Hivi nakuwaje kwamba wewe ukitukaniwa mama yako tu unakuona unapanda hasira iliyokuwa kali sana, ha? Au pande hasira, unapanda hasira iliyokuwa kali sana na unapigana na mtu. Kwa nini? Amekutukania mama yako. Sasa inakuwaje amekutukania mama yako umepanda hasira kiasi hicho, lakini amemtukana mtume wako hujapanda hasira, inakuwaje? Sasa hizo hasira ambazo unaonekana wakati ametukanwa mama yako, basi zinataka ziwe mara sijui mara ngapi. Maneno ya watoto wanasema mara 1000 kibondeni na michanga yote, manake ni idadi kubwa hiyo. Watoto wakikutajia idadi kubwa na kutajia hivyo, kuonyesha kwamba iwe ni kubwa mno, moyo wako uwe ni na joto, usikubaliane kabisa na kuona hali hizo, kwamba mtume wako anatukanwa, mtume wako anadhalilishwa, mtume wako anawekwa katika hali hiyo. Na Allah atufanye sisi kuwa ni walinzi wa dini hii. Walqiyamu bihuquqihi, na kusimamia zile haki zake. Kwa maana Allah amejalia jambo la kusimamia haki zake kuwa ni katika jambo la ibada. Amefaradhisha jambo hilo kwa waja, kusimamia haki za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila Muislamu yampasa asimamie haki za Bwana Mtume kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Wasadda duna aljanna aturuqa, na kaziba kwa ajili ya pepo zile njia akaziba, kwa maana akazifunga. Duna aljanna maana kwa ajili ya pepo, yani ile milango ya pepo ile njia zake zile. Falan tuftaha li ahadin, hapatofunguliwa mlango wa pepo kwa ajili ya yoyote yule, illa min tariqihi, isipokuwa kwa kupitia njia yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe ili uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana umfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo wewe kufanya nini? Kujisahilishia na kujiepesishia njia ya kuingia peponi. Lakini kwa kumkengeuka Mtume alayhi salatu wassalam, maana yake nini? Maana yake kwamba wewe unajisahilishia njia kuelekea motoni. Ikiwa kwamba umempinga Mtume, hutaki kufuata alikuja nayo Mtume, ukafuata akili yako, ukafuata mawazo yako, ukafuata mambo ya kidunia ambayo yanakwenda kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ukafuata fikra za watu wa kidunia ambazo ziko kinyume na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema hapa bana, kuna mwanahistoria mmoja alisema kadha, au sijui kuna mwanasayansi mmoja aliplay law katika sehemu hii, na ikawa hivi ikawa hivi. Kwa hiyo sasa wewe ukawa unaishi na fikra za watu, kwa sababu hizo law hizo sijui historia sijui kadha ni fikra za watu ambazo wao walizitoa mawazo waliyaleta. Sasa watu wakawa wanaishi katika mawazo hayo, na ndivyo walimwengu wengi wameathirika na hayo. Walimwengu wengi wameathirika na hayo. Ukisikia mtu msomi amesoma mpaka akafikia PhD, kasoma nini? Kasoma fikra za watu na zikaekewa ngazi za fikra za watu. Sijui umefahamu? Zikaekewa ngazi, yaani unaanza chini, unakuja zako juu, unakuja zako tena, unakuja zako tena, mpaka ikafikia pahala. Na ukifika juu ndo unawasoma sa hao Mpaka fikra za Nyerere pia unazisoma ukifikia juu katika historia. Sasa sio kwamba vibaya kusoma historia za mambo ambayo yalikuwa yamepita au fikra za watu na vitu kama hivyo, lakini kuitanguliza dini ikawa muda wako mwingi waishughulikia dini ni jambo ambalo lilikuwa la sawa na ni jambo ambalo litakiwalo na ndio ambalo linatakana kwamba litiwe nguvu zaidi kuliko jambo la kuitanguliza dunia na ukawa unasoma fikra za kidunia. Washaraha lahu sadrahu, na akakunjua kifua chake. Warafaa lahu dhikrahu, na akanyanyua utajo wake. Wadaa anhu wizrahu, na akaondosha kwake yeye ule mzigo wake wa madhambi. Wajaala dhillata wasighara ala man khalafa amrahu, na akajalia Allah subhanahu wa ta'ala udhalilifu na uduni. Manake adhilla wasighar zote ni maana moja. Sighar manake udo, yani kule kuwa duni, kuwa mduchu sana, na udhalilifu. Ala man khalafa amrahu, juu yule ambaye mwenye kukhalifu amri yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amri yake ni wajibu kuifuata. Kwa hiyo yote ambaye atakayeikhalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huyo anakuwa katika hali ambayo ilikuwa duni sana, anakuwa katika hali ambayo ilikuwa duni sana. Ndio maana Allah akasema, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla. Pahala pengine Allah akasema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, kuonyesha kwamba amri yake kuifuata ni wajib Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sio kwamba una khiari. La, hakuna khiari kwamba Allah na mtume wake anapohukumu ikawa kwamba kwa wao hawaamini kuna khiari. Hakuna khiari, bali ni wajibu kufuata lile ambalo mtume sasa alikuwa ameliamrisha, kwa sababu amri hiyo inatoka kwa Allah, sio amri ya kwake yeye mujarrad kwamba yeye ameamrisha. Bal wala sabila li ahadin, bali hakuna njia kwa yoyote yule jaa ba'dahu fi naili saada, ambaye atakayekuja baada ya mtume sallam katika kupata ule utukufu fi dunia, katika dunia, wal akhirah, na akhira, illa bittibaihi, isipokuwa kumfuata yeye, ili huyu mja apate utukufu na apate heshima ya duniani na akhira, lazima arudi kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akimfuata yeye basi ndio atakuwa katika hali nzuri. Wa taatihi, na kumtii yeye, wasairi ala nahjihi, na kutembea akawa yupo katika njia yake, akatembea akawa yupo katika nini? Njia yake alayhi salatu wassalam. Huyu ndio ambaye atakayekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa min hahuna, na kutokea hapa, taalam ittirara al-ibadi fawqa kulli darura, utatambua kule kulazimika kwa waja juu ya kila dharura, ila maarifati rasul, katika kumtambua mtume sallallahu alaihi wasallam, wama jaa bihi, na yale ambayo alikuwa amekuja. Maanake utafahamu ulazima wa waja tena juu ya kila ulazima katika jambo zima la kufahamu kumfahamu mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani unatakana wewe umsome mtume na umjue mtume na ujue alichokuja nacho na ujue ambacho alichokuwa amekuamrisha na alichokuwa amekukataza. Wa tasdiqihi, na kumsadikisha, fima akhbara bihi, katika yale ambayo alikuwa ameyatolea habari, kila ambacho atakachokisema bwana mtume alayhi salatu wasallam, na ukajua kwamba hichi kweli kimethibiti kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam, basi wewe unatakana ukusadikishe.
Hata kama ikiwa hujakijua maana yake, hata kama ikiwa hujajua muradi wake, hujajua hikma yake, wewe kwanza kisadikishe wakati kwamba tayari kimethibiti kitu hicho kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Wala usiwe ni mwenye kufanya nini, usiwe ni mwenye kukipinga hicho. Wa ta'atihi fima amara, na kumtii yeye katika yale ambayo alikuwa ameamrisha. Fa innahu la sabila ila saada, kwa sababu hakuna njia ya kuelekea kuipata saada, kupata utukufu, walfalahi, na kufaulu, fi dunia, katika hii dunia, wala fil akhirah, wala akhira, illa ala aidi rusul, isipokuwa kwenye mikono ya mitume ambao wametumwa kutoka kwa Mola wao. Hapo ndipo ambapo kunoko saada, kunoko utukufu. Ili wewe upate saada, ili wewe upate utukufu katika hii dunia na akhira, maana yake kwamba ufuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wala sabila ila maarifati at-tayyib wal khabith, wala kuna njia katika jambo la kufahamu lililokuwa zuri na lililokuwa baya, ala tafsil, juu ya upambanuzi, illa min jihatihim, isipokuwa kupitia upande wao, illa min jihatihim, isipokuwa kupitia upande wao. Kwa maana kupitia upande wao hao mitume ndio wewe utaweza kutambua lilokuwa zuri na lilokuwa baya, na kuwakhalifu wao ndiyo kutokujua lilokuwa zuri na lilokuwa baya, kwa sababu tayari njia yao utakoshaiacha, umekwenda katika njia nyingine, njia ambayo hakuna kheri ndani yake. Wala yunalu ridha Allahi albatta, wala hazitopatikana radhi za Allah hata kidogo. Manake hata siku moja hazitopatikana radhi za Allah illa ala aidihim, isipokuwa kwa kupitia mikono yao. Fatayibu min al-a'mal, basi mambo mazuri katika matendo, wal aqwali, na katika kauli, wal akhlaqi, na katika tabia, laisa illa hadiyuhum, hakuna isipokuwa ule mwongozo wao. Manake ule mwongozo wao ambao wao walikuwa wamekuja nao, hapo ndipo ambapo utakapokuwa wewe unapata kauli zilizokuwa ni nzuri, vitendo vilivyokuwa vyema, kadhalika tabia ambazo zilizokuwa njema. Wama ja'u bihi, basi na yale ambao walikuwa wamekuja nayo wao. Fahum almizanu rajihu, basi wao ndio mizani ambayo yenye nguvu, alladhi, ambayo ala aqwalihim, juu ya kauli zao, wa amalihim, na juu ya matendo yao, wa akhlaqihim, na juu ya tabia zao. Tuzanu alaqwalu, ndiyo hupimwa kauli za watu wengine, wal akhlaqu, na hupimwa tabia za watu wengine, wal a'malu, na hupimwa matendo ya watu wengine. Kwa maana kwa kauli zao hao mitume na vitendo vyao hao mitume na tabia zao hao mitume, ndio hupimwa kauli za watu wengine wa kawaida na vitendo vya watu wengine na tabia za watu wengine. Kwa hiyo ili tabia zako ziwe ni nzuri, ina maana kwamba ufuate tabia zao. Ili matendo yako yawe mazuri, ina maana kwamba ufuate matendo yao. Ili kauli zako ziwe ni nzuri, ina maana kwamba ufuate kauli zao. Ndiyo utakuwa wewe ni mzuri wa tabia, utakuwa ni mzuri wa matendo, na utakuwa ni mzuri wa nini? Wa akhlaqi. Kwa maana utakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pazuri sana. Tayari utakuwa ni mzuri wa tabia, utakuwa ni mzuri wa matendo, utakuwa ni mzuri wa akhlaqi. Wa bimutabaatihim, na kwa kule kuwafuata wao. Wa bimutabaatihim, na kwa kule kufuata wao, yatamayazu ahlul huda min ahli dhalal, ndio anapambanuka watu ambao walikuwa waongofu kutokana na watu ambao walikuwa wapotofu. Kwa kule kuwafuata wao nani? Hao mitume. Ndio wanapambanuka watu ambao walikuwa waongofu kutokana na watu ambao walikuwa potofu, kwa sababu tayari wewe umeshikamana na mwenendo wa mitume. Kwa hiyo kwa kule kushikamana na mwenendo wa mitume na kule kufungamana na mwenendo wao, na ukawa una practice, una apply mwenendo huo katika maisha yako, ndiyo maana yake kwamba wewe unapambanuka, unaondoka kutoka katika zile tabia Za wale watu waovu ambao wanasifikana kwa sifa ambazo zilikuwa mbaya, na unaingia katika sifa ambazo zilikuwa ni nzuri. Fadharuratu ilaihim a'dham min darurati albadani, basi ulazima wa kuwaelekea wao, ulazima wa kuelekea wao ni mkubwa mno kuliko ulazima wa kiwiliwili ila ruhihi, katika kuhitajia nini? Kuhitajia roho. Nasema fadharuratu ilaihim, basi ulazima wa kuelekea wao, wa kuwahitajia wao, a'dham, ni mkubwa mno, min darurati albadani ila ruhihi, kuliko ulazima wa kiwiliwili katika kuelekea ile roho, kuhitajia roho. Sijui umefahamu? Yaani kiwiliwili kinahitajia roho, roho ikitoka kiwiliwili kinafanya nini? Ha? Eti roho ikitoka kiwiliwili kinakufa, yani kiwiliwili kinakuwa hakina kazi yoyote. Sijui umefahamu? Yaani roho ikitoka kiwiliwili hakina kazi yoyote, na ndio maana kwamba kiwiliwili hicho kinakuwa kinafanya nini? Kinazikwa, kwa sababu hakuna manufaa. Manake wewe kwa roho yako hiyo, roho hiyo ikitolewa, basi kiwiliwili chako hakina vitendo tena, hakina activity tena, yaani itakuwa lipo bupuru tu. Sijui umeelewa? Itakuwa lipo bupuru tu, huna chochote ambacho utakachokuwa wewe unaweza kukifanya, na mkono wako hata ukinyanyuliwa hivi utarudi chini, macho yakifumbuliwa hivi yatarejea vile vile, mguu ukinyanyuliwa juu basi utarudi zake chini. Kwa nini? Kwa sababu huna roho tena, na watu watabirua mwili wako watakavyo wao, kwa sababu tayari roho yako haipo. Lakini ingekuwa roho yako ipo, kesho ukawa ni mzima wa afya, usingekubali kwamba watu wabirue kiwiliwili chako utakavyo. Nimefahamu? Kwa sababu tayari roho ipo na unafahamu na unaelewa, lakini roho haipo, shatolewa. Sasa roho ni kitu muhimu mno katika mwili wa mwanadamu, na sote tunajua hilo, lakini huo umuhimu unaojua wa roho haufai kitu kuliko ule umuhimu wa sisi kuwahitajia mitume. Sisi tumefahamu? Wa sisi kuwahitajia mitume na ule mwongozo wao, kwa maana ni mkubwa mno, kwa sababu hiyo roho ikiwemo katika kiwiliwili na ikawa ikupata chakula chake, basi inakuwa ni mbovu, inakuwa ni mbaya, inaweza ikafanya jambo lolote lile lilokuwa baya, ujambazi, uuaji, uporaji, ukachupa mipaka, ukachupia watu wengine mipaka, kwa sababu tayari ni roho ambayo ilikuwa mbaya, haina nuru. Na wewe jambazi yoyote unomjua, basi jua kwamba jambazi huyo amekosa nuru katika roho yake, ndio maana akawa anafanya mambo ya kiajabu ajabu, ndio maana akawa anafanya mambo ambayo hayaeleweki, kwa sababu tayari roho yake imekosa nini? Imekosa nuru, wal iyadhu billah. Anasema fadharuratu ilaihim a'dham min darurati albadani, basi ulazima au dharura kuhitajia, yani kuhitajia hao mitume ni mkubwa mno kuliko ulazima kiwiliwili kuhitajia roho yake. Wal aini ila nuriha, na kuliko hata jicho kuhitajia nuru yake. Yani bora mtu awe kipofu lakini apate ile nuru ya mitume ambao walikuja nayo kutoka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu angewezekana akawa kipofu lakini akawa nafsi yake imetulizana. Na hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipofu na nafsi zao zilitulizana. Abdullahi ibn Ummi al-Maktum kana rajulu a'ma, alikuwa ni mtu kipofu. Yani Ibn Ummi Maktum alikuwa ni mtu kipofu, na yeye ameridhika na upofu wa dunia, lakini hofu yake kubwa upofu wapi? Wa akhira. Siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeridhika na upofu huu wa dunia, lakini hofu yangu kubwa na upofu wapi? Wa akhira.
Man kana fi hadhihi ama wa huwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Aya imeshuka inaelezea hivyo, yule ambaye atakayekuwa kipofu hapa duniani basi akhira atapofua zaidi na atapotea katika njia iliyokuwa sawa. Sasa akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana hofu na analia, anambia mimi nimeridhika na upofu huu wa dunia, innani raditu bil a'ma fi dunya, mimi nimeridhika na upofu huu wa dunia, vipi nitaweza mimi, wa kaifa utiqu al-a'ma yawm al-qiyama, vipi nitaweza mimi upofu wa akhira siku ya kiyama, sitoweza mimi kuhimili upofu wapi wa akhira. Allah akamwambia upofu sio upofu wa macho ambao ulikuwa unapofua macho, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal absar allati fi alqulub, yani upofu sio wa macho haya. Macho haya inawezekana mtu akawa haoni, lakini upofu unakusudiwa hapo ni upofu wa macho ambao uko ndani ya moyo, yani kwa kule moyo kufisidika na kuto kufuata mwongozo, huyo mtu anawezekana kwamba akapofuka duniani akaacha njia iliyokuwa sawa, na akhira atakuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mtu anawezekana akawa haoni macho, lakini akawa moyo wake unaona, kwa maana akawa anayafanya mambo makubwa sana. Na vipofu wengi wamefanya mambo yalikuwa makubwa, wamehifadhi Qurani, wamelingania dawa na wakaandika kutub, vitabu, na vitabu vyao vikawa vinasoma, na wao walikuwa ni nani? Vipofu. Sasa wameandikaje? Wameandika kwa hati zao zile za upofu na vikachukuliwa vikachapishwa. Kisha baada hapo sasa vikawa vitabu vikawekwa katika mfumo wa kutubu ambazo zipo duniani. Waruhu ila hayatiha, na roho kuhitajia ule uhai wake. Roho ule kuhitajia uhai wake, kuna haja kubwa sana ya roho kuhitajia uhai wake. Sasa haja hiyo unayojua wewe ya roho kuhitajia uhai wake, basi si lolote si chochote kuliko viumbe kuhitajia mwongozo walikuja nao mitume. Fa ayu darurati wa hajatin furidat, basi dharura ipi au lazima upi na haja ipi ambayo ilikuwa imefaradhishwa? Fa daruratu alabdi, basi dharura ya mja, wa hajatihi, na haja yake, ila rusuli, kuhitajia mitume, fauqaha bikathirin, iko juu yake kwa mambo mengi sana. Manake haja ya mja na ulazima wa mja kuhitajia mitume, jambo hilo liko juu, limezidi mambo mengi ya huyo mja, makubwa sana. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo Muislamu ye mwenyewe anatakana kwamba azindukane, ajue kumbe mimi nahitajika kuyafuata yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri zake kuzifuata, makatazo yake kujiepusha nayo, kadhalika vile vile kuhakikisha kwamba mimi ninakaa katika njia ambayo ilikuwa sawa na naondoka katika njia ambayo ilikuwa si sawa. Kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea wama dhannuka biman idha ghaba anka hadiyuhu wama jaa bihi tarfat ain fasada qalbuka wa sara kalhut idha faraqa alma wudi'a fil miqlat. Wallahu a'lam.